Naibu kamishna kaunti eneo la Kayole hapa Nairobi, Ambrose Lotim, ameongoza shughuli ya kugawa vyakula vya msaada kwa wazee na watu wanaoishi na ulemavu ili kuwastiri wakati huu mgumu wa janga la korona. Ni juhudi za mashirika, kampuni na watu binafsi.
Haya, makofi, makofi, makofi.
Makofi ndio hao wanafaa kupiga makofi.
Today we've come here to Kayole, again for mental health, but also because of the coronavirus pandemic. We've come to help our fellow Kenyans and donate some goods and also hopefully spread our message. So there's a big part of mental health is also physical health, and that's why we came to make sure at least people have food and yeah.
We understand there's a challenge. On the one hand, kuna watu ambao wanahitaji chakula, na on the other pia lazima tuhakikishe tumedistribute, tukihakikisha the measures set by the government and His Excellency the President are adhered to, ya kwamba kuna social distancing, na pia tuhakikishe ya kwamba sio watu wengi wamekusanyika sehemu moja. Kwa hivyo kwa kuhakikisha haya maagizo yamefuatiliwa, tulihakikisha hizi familia ambazo zinahitaji msaada mbalimbali zimekuwa identified hapo awali, alafu zikapewa kila mmoja wao a voucher iki state saa ngapi na siku gani ambao watakujia hii msaada.
Watu wengi sana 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 wameathirika, na ndio tukaomba majirani yetu, kampuni zile ziko karibu na sisi watusaidie. Na iko kampuni moja hapa ambayo ni Kenya Builders ambayo wameona watupatie unga ya wale waathiriwa kama 300, na tumeshukuru sana kwa hayo.